Ambao wako hapa, Prophet pamoja na mgeni wetu rasmi, karibuni katika kukata utepe. You guys ready? And 5. It is the night of wonders. Usiku wa maajabu. Wakati mgeni wetu rasmi anakaribia kwenye podium, endelea kupiga makofi mengi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Prophet Clear Malisa, kijana wangu, mdogo wangu, lakini ambaye Mungu amekunyanyua na kukabidhi kazi kubwa hapa duniani. Tambue uwepo wa Baba Askofu na wageni wenzangu waalikwa, mabibi na mabwana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliyesimama mbele yenu naitwa Kitila Mkumbo. Kwa maana ya majukumu, mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, ambapo makuburi ni sehemu ya Ubungo, na kwa sababu hiyo kanisa hili ni sehemu ya Ubungo. Kwa hiyo hata kama hutaki nipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia imempendeza Mungu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 5 Julai mwaka huu 2023 aliniteua nimsaidie kazi katika ofisi yake. Kwa hivyo mimi pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais. Nimshukuru sana Prophet Malisa kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi kama serikali tunatambua umuhimu ambapo kanisa la Mungu linafanya kazi, na kanisa la Mungu likifanya kazi vizuri linaturahisishia kazi sisi, kwa sababu kazi ya msingi ya serikali ni kuleta ustawi wa wananchi hapa duniani, na kazi ya kanisa ni mbili, ni hiyo ya serikali kuisaidia serikali katika kuleta ustawi wa wananchi, lakini pia kuandaa wananchi kwenda kwenye safari yetu kubwa zaidi kwenda mbinguni. Lakini ili tuwasaidie kanisa, ili waumini wasifike mbinguni wamechoka sana, lazima serikali ifanye kazi yake vizuri hapa duniani. Kwa hiyo sisi serikali na kanisa tunasaidiana, tunatengeneza afya ya mwili, kanisa linatengeneza afya ya mwili na afya ya kiroho. Kwa kweli sisi katika majukumu yetu kama serikali, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zetu zote, swala la kiroho halijitokezi. Na wala mimi kama mbunge siwezi kushtakiwa kwa wewe kushindwa kwenda mbinguni. Mimi utanishtaki kwa kushindwa kutengeneza barabara kutoka hapa kuja hapa, na nimemwahidi prophet kwamba hii barabara inabidi tuitengeneze.
Ay, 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 ay.
Sababu haiwezekani tuwe na kanisa kubwa kama hili lenye prophet wa maana kama huyu, waumini ambao wamependeza namna hii,
Yeah, man.
halafu wao wanapita katika barabara mbovu namna hii, haiwezekani. Na kwa sababu kwa jinsi ambavyo Mungu alimuongoza prophet, mimi sijui alimuongozaje mpaka mimi leo nipo hapa. Hayo nayo ni maajabu, kwa sababu kwa kweli mpaka juzi sikuwa na ratiba ya kuja hapa.
Lakini kuanzia jana, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, namwambia mke wangu leo nakwenda kusali makuburi. Kanisa gani? Nikamwambia nitalijua nikifika huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi yake nifike hapa. Na makusudi mojawapo ni kwamba hii barabara itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na bahati nzuri prophet wenu amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu ambacho mimi kabla sijawa mwanasiasa nimefundisha miaka 17. Kwa hiyo ni mwanafunzi wangu. Lakini kwa habari ya ufalme wa Mungu ni bosi wangu wa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimalize kwa kumshukuru tena prophet kwa kunipa heshima hii kubwa ya kusimama hapa katika madhabahu ya Mungu. Najisikia kubarikiwa sana na washukuru kwa neema hii kubwa. Na niwaahidi tarehe 8 mwezi wa 12 kwenye hii shughuli mimi na mke wangu tutakuwepo. Kwa kweli.
Yeah!
La mwisho ni muombe prophet, hizi kazi zetu za siasa na utumishi wa wananchi ni kazi ngumu. Atuendelee, atusaidie, endelee kutuombea. Mtusaidie kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ili yeye na sisi wasaidizi wake tufanye kazi ambayo itampendeza Mungu. Kwa sababu leo hapa ananiita mheshimiwa, ni mheshimiwa kwa sababu ya nyie. Uheshimiwa wetu mtuombee, uwe ni uheshimiwa kuwatumikia wananchi, usiye uheshimiwa wa vyeo. Ni uheshimiwa sio kwa sababu ya Kitila, ni uheshimiwa kwa sababu ya majukumu makubwa ambayo wananchi wametukabidhi tuwatumikie kwa neema. Kwa hiyo maombi, Prophet, tunakuomba sana mtusaidie kwenye hilo, na tunashukuru sana kwa hii ambayo habari ya tarehe 8 tutashiriki kamilifu, kwa sababu kama ulivyonieleza hii ya program ya Giving Back to Africa ni programu muhimu na ni nzuri, na tutashiriki kikamilifu. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru tena kwa heshima mlionipa. Mungu awalinde, Mungu awabariki, na Mungu aendelee kumlinda Prophet Malisa. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.